Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ikhwatal iman, tuko kwenye unwani yetu tuliyoanza jana, ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sheria. Tukasema hunaka alfadhun dhatu silatin bimustalahi alilmi shar'i, pana matamko yenye mafungamano na mustalah ya ilmu ya sheria. Tukasema min abraziha alilmu shar'i, tunaweza kusema ni alilmu ilahi, vile vile ilmu sharai, alilmu naqli, alilmu sam'i. Hapo sasa, kwa sababu vifungu vitatu nilisherehesha jana. Sasa kwenye alilmu sam'i, huwa almustanadu ila sam'i, ni ile elimu ambayo imetegemezwa kwenye kusikia, ay almasmu'u almanqulu, iliyosikiwa iliyonukuliwa. Na ni kweli yakubalika kwamba hata kuwa msomi husikia mashekhe wakituambia kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban, tuambie wala takun khamisan fatahlika. Kun alima, kuwa msomi mwanachuoni, au mutaalliman, ama kuwa mwanafunzi mwenye kusoma, au mustami'an, au kuwa mwenye kusikiza. Na yaaminika mtu pia akawa msomi kwa kusikia tu, haki kasikia na bidii yako na Mungu akakupa taufiki, kitahamaka umekuwa ni msomi na umesikia tu kwa wasomi na kwa mashekhe. Sasa alilmu sam'i huwa almustanadu ila sam'i, ay almasmu'u almanqulu. Tayib, pia tunaweza kuita ilmu al-adyani, ilmu al-abdani, ilmu tibbi. Na kwenye hii mimman istamala hadha almustalah, katika waliotumia mustalahi hii ni Ibnu Abdil Barri katika Jami'ul Bayan volume ya pili safha 39. Tayib. Sasa alilmu shar'i, elimu ya sharia, kwa sababu sisi tutafuta umuhimu wa elimu ya sharia. Sasa alilmu shar'i huwa ilmu alkitabi wa sunna, Elimu ya sharia ni elimu ya Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna huwa ilmu shar'i, kwa sababu venye kusema wasema al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu, elimu Mungu amesema, mtume amesema. Bas watakaokuja baada ya hapo ni tabau kwa Mungu na kwa mtume, tena kukiafikiana. Kama halikuafikiana hata la mwanachuoni tunalitenga kando, likiafikiana basi ni elimu. Ndipo jamaa akatuambia alilmu qala Allahu qala rasuluhu. Lakini angalia leo waweza kumwambia mtu Qur'ani yasemaje kwenye hilo, akwambia kila kitu Qur'ani tu, kila kitu Qur'ani. Ukimwambia mtu sunna yasemaje kwenye hilo, nyinyi kila kitu sunna sunna. Mafahamu? Lakini ndiyo elimu na ndiyo masdarai tashri', misingi miwili ya kuwekea sharia, alkitabu wa sunna. Kwa hivyo alilmu qala Allahu qala rasuluhu. Kisha kasema wama yu'inu ala fahmi alkitabi wa sunna, na chenye kusaidia kufahamu Qur'ani na kufahamu sunna. Chenye kusaidia kufahamu Qur'ani na kufahamu sunna ni elimu pia. Lakini sasa hiki kifungu ma yu'inu ala fahmi alkitabi wa sunna, wanavyoni wetu wa sharia wamekitia kwenye babul wasaili. Sikiliza vizuri, kwa sababu tutafuta hamiyatu ilmi sharia. Kwa hivyo ni ya sharia tu yatakayotoka hapa, ili ukutanishe maneno, tutoe ule umuhimu wa mtu kusoma elimu ya sharia. Ma yu'inu ala fahmi alkitabi wa sunna, chenye kusaidia kufahamu Qur'ani na hadithi, kimewekwa kwenye babul wasaili. Babul wasaili ni mlango gani katika vitabu vya sheria ama vitabu vya kiusuli? Wanasema hivi: alwasailu laha ahkamul ghayati wal maqasidi. Alwasailu, barabara za kukufikisha, si barabara za kukufikisha ndio alwasail. Barabara za kukufikisha kwenye jambo hupewa hukumu ya jambo. Barabara ya kukufikisha kwenye jambo hupewa hukumu ya jambo. Mifano, vipi barabara za kukufikisha kwenye jambo hupewa hukumu ya jambo? Kwa sababu hapa tunapasua mambo mawili. Kuna wasailul ma'murati, kuna na wasailul manhiyati. Wasailul ma'murat nyasila, barabara za kukufikisha kwenye maamrisho. Wasailul ma'murat ni barabara za kukufikisha kwenye makatazo. Sasa barabara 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 ikakufikisha kwenye maamrisho. Hizi barabara hupewa hukumu alile lililoamrishwa. Barabara za kukufikisha kwenye makatazo ukaifuata, ukifika kwenye katazo, hizi barabara hupewa hukumu ya katazo. Ndio huu msemo wanausuli wakasema alwasailu laha ahkamul ghayati wal maqasidi. Nimekula nikashiba, lakini nataka kwenda kupambana na mrembo leo, nimeagana, basi nimekula vizuri sana, kipambana naye ni mchese kikweli. Sasa hii barabara kuchukua akula kwa lengo la kwenda kuchesa, hii barabara imepewa hukumu ya kuchesa. Mumenipata bashfazima? Tayib.
Barabara ukala nshibe niwe na nashatat, nipambane na utumishi wa kuntumikia Mungu. Hizi barabara zote zapewa hukumu lile jambo unalolifika. Nimekula, nataka nende nikasimame visimamo vya usiku sawa sawa. Kula kwako inapewa hukumu ya ile ghaya wal maqsad. Ahamiyatu ilmi shari, umuhimu wa elimu ya sharia. Sasa basi, ikiwa al-ahkamu laha alwasailu laha ahkamu alghayati wal maqasidi, ndio wanavyoni wa usuli wakakariri misemo hii. Msemo wa kwanza wanasema idha naha shari'u amran sadda tariqa ila dhalika shay'il muharrami bikulli. Aloweka sharia ambaye ni Mungu akiharamisha jambo huiziba barabara ya kukufikisha kwenye jambo aliloliharamisha, tena barabara zote. Waqarraru aidan alusuliyun, wakakariri tena wakasema hivi: idha naha shari'u amran sadda jami'a turuqi almuwassilati ila dhalika al-amr. Aloweka sharia akiharamisha jambo huziziba barabara zote za kukufikisha kwenye jambo. Sasa zile barabara hupewa hukumu ya makusudio na hupewa hukumu ya malengo. Nimemfumbia msichana jito fap kama umeme ama gari zile zinazozungumza usiku, pap, salamu alaykum, zile papa, na kuna watu mahodari kupiga jito kweli. Aweza kampigia msichana jito kwenye kongamano la watu asionekane na yote, yeye ufanya yeye miujiza moja, umempigia jito moja. Ukantolea mwanamke salamu, lakini lengo lako ni kunlainisha, kumtia katika ramani. Ukamuhonga, ukampa chikichi, panda skuli yako si hapo, acha kupiga mguu, nenda. Kullu hadhihi wasail laha ahkamul ghaya wal maqasid. Barabara zote hizi madhambi hupewa hukumu ya uzinifu. Sikia vizuri. Ukazungumza na mwanamke, ukanchongoza mwanamke, ukakaa faragha na mwanamke, hata usimguse, musifike kwenye tendo. Hizi wasail zote zimepewa hukumu ya zina duna haddi shar'i min babil hudud. Sikia vizuri. Sasa utakuwa umepacha madhambi ya kuzini. Hupewi hadi ya kuzini kwa kupigwa mboko 100. Lakini hizi wasail tumezipa ahkamul ghayati wal maqasid. Tumeelewana vizuri sana. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanasharia komaa, alotuetea hii sharia, kwa kuwa yeye ni katika jumla ya muballighu hukmillah, wenye kufikisha hukumu za Mungu. Angalia alisema hivi: iyyakum wa muhaqqirati dhunubi. Hebu peleleza hapo. Na watahadharisha nyinyi na kufanya madhambi madogo madogo. Limadha hadharana al-Mustafa bidhalika, kwa nini akatutahadharisha sisi mtume na madhambi madogo madogo? Kwa sababu muhaqiratu dhunubi tuaddi ila jibali dhunubi, madhambi madogo madogo hukupelekea kwenye majabali ya madhambi. Umeanza kwa vidhambi vidogo vidogo, ndio ikakupeleka kwenye majabali ya madhambi. Na utaanza fumba macho, chongoza, rushia shilingi 10, rushia dala, nunulia muhogo, nunulia mahindi, nunulia mara, hatimaye mauid, hatimaye makutano, hatimaye kitendo. Barabara zote hizi zimepewa hukumu ya uzinifu, duna alhudud au duna haddin min babi alhudud. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yoyote alojitoka kwa kujirembesha rembesha akapicha kwenye grupu la wanaume, fahia zania, mwanamke huyo ni nani? Mzinifu. Na hamujui kwa kuwa mwanamke huu ni mzinifu. Mzinifu katika haddu shar'i, ikiwa ni mrembo na kibarobaro, ukapatikana ushuhuda kamili, hupigwa mboko 100 wote. Ikiwa umetoka ushuhuda, ameoa akaacha, ameoa akazini, ameolewa kisha kazini, hadi ya kisheria ni arrajmu, ni kupigwa mawe. Lakini mwenye kujikodoa na kujirembesha na kujitia manukato na kujifukiza kisha akapita mbele ya wanaume ni mzinifu. Je, umeona katika kitabu chochote katika Al-Fiqh al-Islami Babul Hudud kwamba mwanamke aloshikwa amejirembesha kapita mbele ya wanaume, basi huchangazwa Ijumaa kupigwa mboko 100 hadharani? Abadan. Lakini al-imam, lakini imamu ambaye ndiye ajulikana kama kiongozi, anao ustahiki wa kisheria ya kuweka adabu muafaka na tendo lenyewe lisilokuwa adabu, akumtandika mikwaju 100 ikiwa ni haddu zani ghairu muhsan. Tumeelewana vizuri sana hapa? Ndipo msemi mmoja akasema haya, na zote mimi nimeziingiza katika alwasailu laha ahkamul ghaya, ahkamul ghayati wal maqasidi. Asema hivi, kullu alhawadithi. Umeona hapa kwenye kullu alhawadithi, hapa ndipo patimbuka nyasila, au vipi? Kullu alhawadithi mabdaha minan nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari kam nadhratan fatakat fi qalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watari wal mar'u ma dama dha aini yuqallibuha fi a'yunil ghaidi mawqufun ala al-khatari yasurru muqlatahu ma dharra muhjatahu. Na pia anaweza kusema yasurru muqlatuhu ma dharra muhjatahu la marhaban bisururin jaa bidharari. Sikilize huyu anasema hivi, kullu alhawadithi, matokeo yote, matokeo yote, mabdaha minan nadhari, uanzilishi wake ni mwanzo wa kutazama tu mrembo mpaka mukadirikana kwa kitendo, uanzilishi wake ni minan nadhari. Kisha akasemaje? Wa mu'dhamu nari, na moto mkuru, moto mkubwa, min mustasghari sharari, hutokamana na tete ndogo ndogo, tete tete ndogo ndogo, mara moto huzimiki na mafaya hayana maji. Kisha angalia akasema kam nadhratan, ni maangalizi mangapi, fatakat ala qalbi sahibiha, uloangamiza moyo wa mtu mwenyewe, ule ambaye utazama kitazama, angalia warembo tu. Huu pia ni ugonjwa unao baadhi ya watu, vijana kwa watu wazima. Hadana Allahu jamian ila alislam. Akatapata watu wazima wamekomaa, lakini ugonjwa wao kwa kutazama warembo tu. Aweza hata kisha kupiga rakateni hapa kaenda kaketi pale, akavoangalia majinzi tu ashuka kwenye matatu, tatohoni ugonjwa. Mbali vijana wajua maovu huchutanganya sote na mema huchutanganya sote, au vipi? Usione mtu kutajwa mtu nzima hapa, kila mtu nzima akawa amesisimukwa na miili vako, uketi pale wakavoangalia mijinzi tu hii hata.
Sasa usema kam nadhratan fatakat fi qalbi sahibiha, maangalizi mangapi huangamiza moyo wa mtu mwenyewe. Fatka sihami bila qausin wala watari, maangamivu wa sihami shale bila ya uta na bila ya watar, zote hizo kwa mara moja. Walmar'u, na mtu madama dha ainin, maadamu ana jito, yuqallibuha, akawa analigeuza hili jito, fi ayunil ghaidi, katika kuangalia mambo ya starehe starehe. Mauqufun ala alkhatari, mtu huyu amesimama hatarini. Maanake atakuwa hukodoa mato kwenye mambo ya starehe na huwezi kuzifikia, utasimama kwenye hatari, ima utahatarisha hata kunyang'anya watu ili ufike alipofika fulani. Yasurru muqlata, atalifurahisha jito lake, ma dharra muhjata, kwa yenye kuudhuru moyo wake na desturi. La marhaban bisururin jaa bidharari, hakuna mtu kufurahikia uzuri wechao madhara, hakuna mtu kufurahikia uzuri wechao madhara. Sasa kwenye kullul hawadithi mimi nimeona wasailu ambao ina ahkamu alghayati wal maqasid, kwa sababu matokeo umeanza kutazama, hatimaye ulienda mpaka ukazini. Sasa wewe shika hapa, hizi nyasila zote, barabara zote za kukufikisha kwenye la haramu, hizi barabara huwa ni haramu, zimepewa hukumu ya jambo. Na barabara zote za kukufikisha kwenye jambo la halali, hizi barabara huwa ni halali. Angalia ule mfano wa nyuma, nitarudia tena. Unajua taka muwe makini na hii mada ili ujue umuhimu wa elimu ya sharia. Umekula mpunga kama ni wa Kenya, pishori ya Kenya ama Pakistani ama pahala popote, mwajua nyinyi mpishori gani mzuri yenye ukichia kwenye sufuria jirani lote upacha habari, mwaujua nyinyi. Waweza ukanambia mpunga wenye harufu wote hiyo kisha uwe ni haramu? Lakini angalie, ukaje uko upiga kwa nchicha wa nazi na juisi ya kihakika, si juisi nduru ya rangi ya juisi hiyo na hiyo Nyali Bridge hiyo, juisi ya kisawasawa, kisha one ni haramu. Lakini angalia, kwa kuwa umetukua ni wasila nala kwa raha yangu, lakini kuna mrembo takampambane naye, pishori yake na harufu zake na juisi zake nzito zina hukumu ya uzinifu na hujazini. Lakini nishatangulia kuambia kwamba hakuna katika babul hududi, katika kitabul hududi iliyosema hupigwa mboko 100 mtu kwa wasila, mpaka ikikufikisha kwenye makusudio. Tendo ukilitenda kuna hadi shar'i, tendo hukulitenda wapewa dhambi ya hilo jambo. Hadha huwa alhukm. Lakini kinyume na at-tashri'u al-jinai al-islami, kuna na at-tashri'u al-jinai al-islami. At-tashri'u al-jinai al-islami huwa majmu'un min al-ahkami ash-shar'iyyati al-muhaddadati lil-uqubati al-mafruḍa ala man i'tada ala daruriyati ash-shar'i, ala daruriyati al-khams, au haqqun min al-huquqi faulhika biha dhararan khafifan au shadidan. Watu wa at-tashri'u al-jinai al-islami wanasema hivi, kuna at-tashri'u al-jinai al-islami itoe kando, manake nimeiepusha ili huku at-tashri'u al-jinai al-islami ukipanda katika adharuriyati al-khams ambao ni katika makasidu sharia, ujue ziko hadi huku. Tumeepusha hadi huku katika alwasail iliyopewa ahkamul ghayati wal maqasid. Tumefahamiana vizuri? Mfano sasa, hata nilitafsiri ile ibara.
Tashri'u aljinai alislami, sharia ya jinaya ya Kiislamu, ya yale makosa ambayo walazimika wapigwe hadi, huwa majmu'ul ahkami shar'iyya, ni mkusanyiko wa hukumu nyingi za kisheria, almuhaddadati liluqubati almafrudha, zilizowekewa hadi kwa mateso au kwa adhabu ya kisheria, liman i'tada ala dharuriyati alkhams, kwa kila mwenye kukiuka mpaka kwenye mambo matano ya dharura, au haqqun min huquqiha, au haki katika haki zake, ama haki katika haki yake, fayulhaqu biha, ikakutanishwa na haki hiyo, dhararan khafifan au shadidan, dhara ambalo khafif ama dhara ambalo ni shadid. Kaif dhara ambalo ni khafif na dhara ambalo ni shadid? Unaweza kama nilivyosema, al-imam kiongozi, kwa jambo ambalo halina hadi ya kisheria akaweka adabu ikahisabika ni adabu ya kisheria, suluhu muwafaka na kosa, lakini halikupewa hadi katika tashrii aljinai. Mfano, mwenye kufanya masturbation, na wengine wanaokusema kwamba kwa Sheikh vipi masturbation ahalalun am haramu? Mwasemaje? Masturbation adatu sirria ni halali ama ni haramu? Ha? Haram. Basi jamaa hukwambia mrembo karibu bwana, sina namna tazini naye tu, kapiga masturbation. Sisi kikwetu kwambia ukapiga kino wazini hapa, nsipofanya masturbation taanguka naye humrembo. Wasemaje hapo? Iko ruhusa kuivucha na kuikokota? Pia hakuna ruhusa hiyo. Ahamiyatu ilmu sharia, usiondoke, umuhimu wa ilmu ya sharia. Hakuna sharia hii. Kwa nini? Kwa sababu matimbuko ya sharia ni kitabu kitakatifu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Hukmuhu ila Allah, hukmuhu fi kitabillah. Utarudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndipo wenye kututafsiria wakasema farudduhu ila Allahi war rasul, arraddu ila Allahi huwa arraddu ila kitabihi, ay alquran, warraddu ila rasuli huwa raddu ilayhi fi hayatihi, warraddu ila sunnatihi ba'da wafatihi. Kurudi kwa Mungu kurudi kwa kitabu chake, ndiyo matimbuko ya sheria. Kurudi kwa mtume ni kurudi kwake wakati wa uhai wake, na kurudi kwenye mafunzo yake baada ya kufa kwake. Safi hapo? Sasa ikiwa hali ni hiyo, twende katika hilo la masturbation. Tunasema matimbuko yanasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Istithna imekuja kwa wawili, illa ala azwajihim alazwaj wa ma malakat aymanuhum, na wawalomiliki kwa mikono yao ya kulia. Umepewa ghanima ya marembo, wako chini ya mkono wako na waruhusika wewe kuwaingilia bila nikaha, bila wali, bila chochote. Ahamiyatu ilmi shari. Sasa hapa illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao.
Mtu hafai kuhifadhi chupu yake kwa mke wake. Ewe tahifadhi chupu yako wako kwa mke wako. Sasa mangapi kuoa kisha uhifadhi chupu yako kwa mke wako? Huihifadhi. Kwa maana uhifadhi yake chupu yako ndake ule mke wako mwenyewe mmiliki yake. Ndipo ikawa ikiwa humpi umenyima haki, na sharia ni lazima ikuhukumu. Na twasikia kesi nyingi ya kwamba ustadh, na swali lakini samahani, hai bila samahani, na mume nakwambia unipa kila kitu mimi nitakacho, isipokuwa haki yangu tu sipachi. Ukimwambia wewe umeniambia hukupa kila kitu, sasa taka haki gani? Haki yangu nawe ustadhi. Haki gani? Ni haki ile. Umeona? Sasa mbona imetiwa katika hukuki za zauja na ni haki, na unaweza mara moja ukaachishwa kwa hukumu ya kisheria ikiwa mwanamke humpa umpacho isipokuwa hiki humpi. Tumefahamiana? Lakini istithna imesema illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Iko adatu sirriya, iko alistimna'u bilyad, iko masturbation? Hakuna. Sasa je, tukenda kwa vipengele, na wacho siku hizi enda kwa vipengele tu mpaka wakaharibu sharia ya Mungu. Ukipiga kipengele chako, kipengele ambacho ni fake. Sasa je, mzini ama mfanye masturbation niepukane na zina? Ha. Sizini, sifanye masturbation. Sasa mimi mbarobaro huchemka, zikichemka zikichemka, zikilala zikilala kabisa, na zila li qaddara Allahu wa ma shaa faala. Mungu amekadiria na atakalo hulifanya. Uliza nifanyeje? Usinakishi masturbation ili kutaka alichokiharamisha Mungu ukihalalishe, na kesho alichokihalalisha Mungu ukiharamishe. Huu ndio umuhimu wa elimu ya sheria. Mfanyeje sasa Sheikh? Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfajr. Ha, faman lam yastati' ha, faman lam yastati' fa'alayhi bilistimna, fa'alayhi bi'adati sirriya, fa'alayhi bimasturbation. Faman lam yastati' fa'alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Hadha huwa alhallu sahih min almustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hali isiyokuwa hiyo ni hali fake na utakuwa umeiharibu sharia. Ndiyo umuhimu wa kusoma, ndiyo ahamiyatu ilmi shar'i. Sasa aliposema ni majmu'un min al-ahkami shar'iyya al-muhaddadati lil'uqubati al-mafruḍa ala man i'tada ala dharuriyati al-khams au haqqun min al-huquqi faulhika biha dhararan khafiyan au shadidan. Kuna jaji akakuhukumu mboko, ni dhararan shadidan. Kuna jaji hakupacha hadi ya kosa kama masturbation. Sasa ikawa imechacha mabarobaro, hakuna anaonekana kuoa, hakuna ndoa katika misikiti, na ukiangalia mabarobaro tele msikiti, na kila unayemwangalia ameinama kijongo, ametoa kijongo hiki. Kijongo cha nini hiki? Kijongo cha kushika mfereji wa shawa na huku pampu. Ahamiyatu ilmi shar, umuhimu wa ilmu sharia. Sasa tufanyeje?
Kufanya ni hilo, hal tahlili imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Penyeza hata hii bahthi ichukue siku 4 na Jumamosi nyingine, lakini bora tuende kwa nukta tuzielewe. Waweza ukachopokwa na swala, wajua mtu kwa lake alitakalo hulipa vipengele vingi na maswala mengi. Ukimsikia mtu uliza tu uliza hakinai na ameshika pale pale kwenye ambao ndio msingi wa swala lake, tafattan binafsika, kwamba huu mtu una yambo alitaka, sasa ataka kudandia ili kesho akenda kijadiliwa aseme hata Sheikh Bahero nilijadiliana naye sana, lakini alhamdulillah allamatna alhayatu, uhai umetufundisha mengi. Sasa waweza kuniuliza, Mtume kasema faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Sisi hufunga na wengi hufunga na shahwa ndizo za chemka zaidi. Kipengee hiko. Hukufunga kwa ajili ya Mungu. Hukufunga kwa ajili ya Mungu. Maana kama hivi sasa watu wamefunga, ukapita nchwa akikuchukana ukanchukana, akipicha mrembo ukamchongoza, na tasbihi yako kana cheni ya meli, na huku huku na kuchukana, kwenda kwenda zako mwenyewe. Sasa kwenda mjinga mjinga mara 10. Sasa wewe husabihi nini? Huhisabu hao machukano ama husabihi Mungu? Mangapi jamani? Lakini angalia umuhimu wa elimu ya sharia. Umefunga, mtu akakupa ishara tu akukunyoshia kidole, wameambia haya, inni saimun. Akikuchukana, inni saimun. Kwa nini? Umefunga yote, hukufunga kula tu. Kufunga kula utafungua jua likitwa, lakini umefungana yote, ukifungua kwa kutwa kwa jua hufungui na kitabu cha kuchukana na kupigana na kuzungumza maneno machafu. Kuambiwa mbona sasa uzungumza maneno machafu? Kwa sababu ni usiku. Haiendi hivyo. Mwafahamu? Sasa ikiwa umefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, billahi utaona la taharrukan lishahwa wala taharrukan lishakhsiya. Hakuna taharuki za shaha. Kwanza hizo taharuki huya tu, taharuki uziachazo siwe. Na baada ya kuwa taharuki unazozileta ni wewe, Mungu mwenyewe amekupa nguvu za kutaharaki kwenye jambo na ukaziharakisha kwa mwingine. Aicha utaharuki ni nani? Na pengine ukaleta na taharuki baada ya taharuki za Mungu, amekupa ushakhsia kamili, ukapata na viugizo vingine kuchiachaji zaidi. Kitahamaka ndio taa zimezima kabisa. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe. Lakini kila kitu unachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kitu chenyewe kinaleta athari yake. Sasa barobaro akikwambia hufunga na nina taharuki, hujafunga kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu sikiliza, angalia katika awalu ahd lilislam, mwanzo mwanzo sasa wachukushika Uislamu ambao walikuwa ni havo havo maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wameata chembo yudhi, wengine wameata makamari, na wanawake ilikuwa ni kwao wakati huo kwenye jambo la uzinifu. Sikiliza umuhimu wa kusoma elimu ya sharia. Ilikiwa mtu akienda safari, ni mwanabiashara, akishukia kwenye kijiji, alikuwa haulizi pahala pa mahawara, alikuwa yeye huangalia bendera tu, leso hizi ndizo bendera hizi. Chundikwa bendera kwenye nyumba fulani, Basi wale wasafiri hujua tu kwamba kwa hapa nikenda mahitajio yangu nitafanyaje, nitapata. Uzinifu ulikuwa umechapakaa. Sasa basi walivyosilimu juzi na jana na mwezi picha na leo, hao wakawa ile misafara yao kama kawaida. Sikiliza vizuri, misafara yao ya biashara nkana kawaida. Nakumbuka sasa hapo kumebadilika jambo moja, kumebadilika, hakuna tena kufuatia majumba ya bendera penye wanawake wa mambo machafu. Kwa hivyo ni mawili, ni mtu kuoa ama. Sasa wamesafiri, wako safarini, ikawa lazima wapate uchatuzi kwa mchatuzi wa sharia ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi usafiri na sasa twataka tujihifadhi sisi tusizini, na hatutaki kufanya machafu. Je, waturuhusu tujihasi? Kwa maana waturuhusu tuvunde maume yetu? Na kujihasi ni kuzitoa hizi boya mbili ama ukaitoa moja, kwa sababu hizo ni moja kati ya nguvu za kuingurumisha mashine. Bila hizo haingurumi. Maswahaba wakantaka Mtume waturuhusu tujihasi. Mtume akamwambia sivaruhusu kujihasi. Eti lakini wajihasi iwe wako katika dira za ibada, hakuna tashwishi. Naweza kukupa mfano kama wa leo kwenye kudai uwalii, mtu aseme sitaki kuoa na asijihasi, asijifanye kitu chochote. Sitaki kuoa ili msitahafashike katika masala ya ibada yangu, niwe nimekaa tu na muabudu Mwenyezi Mungu, hakuna chenye kujitafashi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia msijihasi, lakini akawapa dharura moja kwa kuwaruhusu. Sikia vizuri, akawaruhusu basi ikiwa hakuna namna, oeni kwa ho muda, kwa maana kiasi cha siku ambazo umeingia kwenye kijiji na biashara yako, tifuta mahari hata kama ni tambala leso, umpache mwanamke basi umuoe uketi naye. Ukiondoka basi taondoka wewe na mali yako na matambaa yako, tamwata pale pale. Ndizo hizi zinatoitwa nikaha za mutaa, za kuoa kwa muda, muda ukimalizika uondoke. Ilitoka ruhusa hiyo fi awalil amri kwa dharura ya wageni, watu kuwa wamezoea uzinifu. Sasa ikawa kitabu kikiendelea vile vile, watu ingia kwenye miji na biashara zao na kuzini, heri ufunge ndoa ya muda. Aliloliruhusu hilo ni mwalimu wa Uislamu fi awalil amr. Lakini amu Khaybar ilipokuja, Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam harrama almut'ata wa harrama alhumura alahliya, kaharamisha muta na akaharamisha punda va miini, sio punda milia, punda va miini ni haramu. Sasa mbona wenye kutaka kuhalalisha uhalali uko kwenye muta tu kwa kuwa mvana wake, mbona punda muli? Lakini hapa twataka tushike ya kwamba kuwa ruhusa aliitoa Mtume na sisi tutakiwavo. Kuna msemo unasema wa usulul fiqh, al-aslu fi dini al-ittiba'u, asili katika dini nkuandama. Al-aslu fi dini al-ittiba'u, asli katika dini nkuandama. Umekatazwa wakatazika, wakomeka. Ulilokatazwa ukaamrishwa unalifanya kwa kufuata amri, kwa sababu mtu katika amri ya Mungu na Mtume Hakuna khiyari. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haimpasi mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke, Mungu na mtume akihukumu jambo nao wakawa na khiari katika kuandama la Mungu na mtume. Msingi katika dini kuandama. Ndipo ukaambiwa ittabi' wala tabtadi', ittabi'u wala tabtadi'u, andama usizushe, andameni musizushe. Sasa aloiruhusu muta kipindi hiko ndiye aloiharamisha muta kipindi hiki. Wewe kama mfuasi wa dini, na moja katika masdaru tashri'i ni suna ya mtume, mwenye suna ni Mtume Muhammad, ndiye aloliharamisha hilo. Sasa wewe hueleti kumbukumbu za zamani za uhalali wake, na tayari lishakuja la uharamu. Lakini kuna kitu kinachoitwa ahamiyatu ilmi shar'i, kwa sababu kwenye ahamiyatu ilmi shar'i kuna kitu kinaitwa annasikhu na kuna kitu kinaitwa almansukhu. Na katika tartibul adilla kwenye usulul fiqhi, ukizifanyia utaratibu dalili na kuzitolea dalili, utakuta kuna kitu mujmal mubayyan, kuna dhahir muawwal, kuna mutlaq muqayyad, kuna almantuq, kuna almafhum, kuna annasikh, kuna almansukh. Zote hizi ni dalalatul alfadh zinazostahiki wasomeshwe vijana ili waujue umuhimu wa sharia. Na lau kwamba kuwa kwasomeshwa watu kujua hizi dalalatul alfadh, hangekuwa na ujasiri mtu yoyote ama kijana chochote kutoka hadharani kutoa fatwa yoyote. Lakini haikupewa hili jambo umuhimu mbele. Sasa alolihalalisha hili jana ndiye aloliharamisha leo. Sawa hapo? Kwa hivyo hili ambalo amelihalalisha kisha akaja akaliharamisha, lililochangulia nlipi na lililochelewa nlipi? Vipi wazee? Lililochangulia ni lipi na lililochelewa ni lipi? Nitarudia swala, hamusomi maskini. Mumeniandama vizuri? Hili ameliharamisha kisha akaja akalihalalisha. Jana amelihalalisha, leo akaliharamisha. Lililochangulia nlipi na lililochelewa nlipi? Ha. Naam, Sheikh Faisal. Naam. Lililochangulia? Lililochangulia ni muta. Sawa, lililochangulia ni lile la muta, sio? Barakallahu fik. Kwa hivyo lililochangulia ambalo la muta ndilo lililohalalishwa. Kwa hivyo limechangulia la uhalali kwa kuhalalishwa, likachelewa hili lililoharamishwa kwa kuharamishwa kuwa ni haramu. Sasa lililochangulia la uhalali, lililochelewa ni la uharamu. Na katika kaida za kiusuli wa sharia ni kwamba kinachochelewa siku zote huwa ni nasikh, annasikhu ya kufucha hukumu. Kilichochangulia huwa ni mansukhu ya kufuchwa hukumu. Sasa ikiwa ilichanguliwa la kuhalalishwa, lilichelewa la kuharamisha, tutalishika la mwisho alilohukumu Mtume iwe ni nasikh, huna kipengele chochote la muta kuwa ni halali. Na ametimbuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ikiwa ni mmoja katika wale ambao ni mubalighu hukmillah, na lazima sisi tufuate. Kwa hivyo hakuna barabara hata moja ya uhalali wa muta kwa kipindi hiki kwa huja ya kuwa Mtume alilihalalisha. Wewe hujui ya kwamba Mtume akiamrisha jambo kwa Maka, kisha akigura kwenda Madina akalipinga, basi hushikwa alilolipinga, hashikwi aliloliamrisha Madina, kwa sababu almutaakhiru daiman huwa nasikhu, kilichochelewa daima ndio chenye kufucha hukumu. Sasa basi, ikiwa Mtume kawakataza wasijihasi, kawaruhusu kwa dharura hiyo, kisha ikaje ikaharamishwa, wakati watu wakafahamu kwamba kwani haramu kweli. Kwa nini? Kwa sababu tukiata kwenye mazoea ya kuoa kwa muda, litakosekana lengo la msingi la ndoa. Na wengi katika wanaoa, sisemi wote, wengi katika wanaoa huwa fashion tu, vachu huoa na mitaoa, vachu wakiwa Ramadhani hupikiwa nami mpikiwe, nsile tena vibandani kwa kuchuchama. Lakini ni kweli ya kwamba aoae anaoa kwa gharadhu shar'i au kwa hadafu shar'i? Wallahi challenge. Ikiwa mtu anaoa kwa gharadhi ya kisheria, kungelikosekana kitu kinachoitwa talaka, ingaveko kwa dharura. Ingekuwa ni mume angoje mke amzike, ama mke aketi na mume, mume amzike. Hadha huwa gharadhu zawaji, ndilo lengo la kuoa. Lakini kuna na atwawariu, venye kuzuka na venye kutokea. Venye kuzuka na venye kutokea hukuatiwa wewe na mimi tiba, huijui tiba. Wewe huelekezwa tiba ukakeuka mpaka kwenye mwelekezo wa tiba, hai hujui kabisa, si utajiua? Wewe huambiwa tu tembe hizi kula kipindi kadhaa, kipindi kadhaa, kipindi kadhaa, kipindi kadhaa, tena kula moja moja tu. Uikofanya ni daktari wa kunshida daktari, ikiwa moja moja kila mbili mbili, sio tepoa kwa haraka, haila chachu chachu ufe kwa haraka. Tumeelewana vizuri sana. Sasa sisi ni kuandama tu mielekeo na kuandama tu maelekezo na bayana na ufafanuzi tuliopewa na dini yetu. Kama Muislamu una hadaf, billahi kusingepatikana kitu talaka. Lakini angalia wachu huwa Ramadhani hawaswali Idi, kesho tu ni Idi, akatwangwa talaka mwanamke, ama akangoja baada ya Idi kwenda ushanchesa usiku zima kwa kukupigia mikate ya mayai na donasi, ukaja ukazipakia mpaka ikawa hindirani maini, kisha hapo hapo ukaambia basi kuanzia sasa tusameheane fi dunia wal akhirah, hakuna kosa, umenipikia vizuri alhamdulillah, iftari nzuri, lakini hii ndoa imefika ahadi yake. Asala, astaghfirullah, imefika ahadi yake, basi Mungu takupa mwenye kheri nawe, nami ni hata Mungu atanipa mwenye kheri nami. Holokupa na kheri zake, ukanchesa kwa kukupikia futari mpaka kesho ni Idi, jaza yake ukamuata. Huyo ni kibarobaro ambao hajui hadafu zawaji. Yeye aona tu kwamba kwa huona watu upanda machachu, kila mtu na mrembo wake ameshika mkono, ngoja nami nioe, nami kesho pia uonekane kwenye stage. Huko ndiko kuoa. Uyambo, kuoa ni malengo. Ukikosa malengo wewe utakuwa huuka tu, mara umedandia huu, mara umedandia huu, mara umempanda huu, mara umempanda huu. Kitahamako umezaa, wenda kuposa kumposa binti yako, kijitu ambacho hakina malengo na hako katika ulimwengu.
Wa umuhimu wa elimu ya sharia. Tayib, lakini wallahi Muislamu akibaki kwenye hadafu yake, ukienda kwa As-Sayyid Sabiq Fiqh Sunna, kwa jitihada aliyoifanya mwanachuoni huu jazahullahu khairan, utakuta kwamba kwambia hata arbabu diyanat katika mfumo wa ndoa wamekwenda kutofautiana kabisa na dini yetu tahara ya Uislamu. Wametofautiana vipi? Arbabu diyanat yapingika kwamba kwa Catholic al-Katholikia, si katika arbabu diyanat, katika hizo dini kubwa zinazojulikana kuna Catholic, kuna Protestant, si ndio? Alprotestantania jamani, che kuna na Orthodox, alaysa kadhalik? Sio arbabu diyanat. Nenda kwa As-Sayyid Sabiq uangalie mifumo yao kwenye sharia ya ndoa. Mkatholiki na Mprotestant sijui wako kwenye nchinjo mmoja ya kwamba kilichofungwa pingu mbinguni na Mungu hakifunguliwi ardhini na mwanadamu. Kwa hivyo pingu zikishafungwa hazifunguliwi tena. Kwa hivyo ina maana hata changamoto nyingi zinazotokea hakuna kitu kinachoitwa talaka kwao. Ukanshika mkeo na mwanamvuli mwingine hivi 100%, alaysa kadhalik? Basi waambiwa bado ni mke wako wa halali na huna ruhusa kumtwanga talaka kabisa. Wewe vumilia ni mke hata kawa hukuhini masaa 24 katika safari ya maisha. Wamjua mke wangu ananihini, lakini sina haki ya kumpiga talaka. Madhehebu ya Kimasihi ndo katika dini yetu tahara umewekewa talaka kwa dharura ambazo la qibala laha. Mdharura sasa mimi hapa nilipofika kwa mwanamke huu kubaki salama katika maisha yangu mazuri mpaka muate. Ama mwanamke aone kwa vioja vya mchumvuli huu, imi kila siku kizidi tusubiri subiri subiri subiri, na wako desturi ya wazazi, na mimi ni mzazi, tuwe ni makini hapo. Isiwe wewe ushaona ya kwamba kuwa binti hucheswa tu badala kupewa raha, hukuoa kuchesa. Waashiruhunna bilma'ruf wala tumsikuhunna dhirara, washikeni kwa wema, musiwazuie kwa ajili ya kutaka kuwadhuru. Si mtumwa wako hukumkomboa kwa mahari, kwa kuwa utakuwa wewe mbwana yeye nini tena kule kwa hunchukania wazee, wewe nenda, wewe vumilia, kama utaki utaenda zako, nitanchia mwingine. Mimi nimekutoa pahala ambapo wewe ulikuwa hata hupati haya. Hakadha ndilo lengo la kwenda kutaka huko, ambapo wewe pale ulipokwenda kutaka, lao ule mrembo akasema mwambie sitaki tena, yeye azidishe na tisia, iwe sitaki mara 10, ungelia nyaka 10. Mwambie amekwenda kuposa bwana. Sasa nzini, mwambia baba na mama ipime wewe mwenyewe nzini, kwa kuwa kupewa mwanamke hii maskini. Umeona? Lakini ahamiyatu ilmi shar, umuhimu wa elimu ya sharia ni kwa kwamba kuwa wema upatikane kwa ule mwanamke, kwa sababu si mchumwa wake. Lakini je, ikifikia hadi mauti kwa ule mwanamke, mwanamke ana haki hata ya kuomba talaka, ambapo talaka haifai kuitoa. Lakini mpaka ulize, haifai wapi?
Yafaa wapi? Mume afaa kutoa talaka wapi? Haifai kutoa talaka wapi? Mke afaa kuomba talaka wapi? Haifai kuomba talaka wapi? Ni haramu kwa mume kutoa talaka bila ya asbab ambazo ni maakula, tena ambazo ni za kisheria. Ukaata tu ni haramu. Yafaa kwa mume kutoa talaka akipata sababu za kisheria. Haifai kwa mke kuomba talaka bila sababu za kisheria. Hufaa kwa mke kuomba talaka kwa sababu za kisheria. Kila jambo miongozo yake ni sheria, kwa sababu hukujihalalishia mwenyewe ule mwanamke, wala hakukuhalalishia babake. Alokuhalalishia palipo ni haramu ni Mungu mwenye jukumu la kuhalalisha na kuharamisha. Mwanamke ule ulikuwa hukai naye faragha, licha kushusha pazia na kufunga mipiki kwa ndani, na ukawa uko ndani kwa ndani na yeye. Subhanallah, alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Uko ndani kwa ndani wewe faragha na mwanamke huyu, nikimwangalia nilikuwa licha kukaa naye faragha, kumuuliza habari tu, babake akipata habari itakuja kunipa habari yangu. Leo tumejifungia mlango kete, hakuna yoyote, ndiwe tu tena, si nchu nzima tena, kukapichana mambo ambayo lao utamwangalia nchu nzima wewe hujui, lakini yeye mwenyewe ule nchu nzima akasema, leo siku mfanyao mimi lile kama naivikana singetembea hata barabarani, au si? Pana udhia usiku kukizimwa matako likweli, tuangalia neni tu, au si? Lakini sasa hapo wembo kumshukuru Mungu kwa sababu hayo unawafanya ijichudhima ukavoketi uki upweke na ukavotokotokwa na maneno kisampuli sampuli midomo unena maneno ya kuchechema chechema. Mzee miaka 60 miaka 70, nani aliyekuhalalishia hiko? Si ni Mwenyezi Mungu? Sasa kile alichokuhalalishia ambao ulikuwa hukigusi kwa siri yako, waambiwa baada ya kujigusa, kukigusa kile chombo, iwe siri yako na Mola wako na mke wako. Huna ruhusa umeingia faraha na mke wako kisha ukawa hueleza manuva ya ndani uliyoyafanya, ni haramu na hufanywa na wengi. Lakini yote hayo kwa tegemeo watu hawana umuhimu na elimu ya sharia. Lakini angalia umuhimu wa sheria. Talaka inafaa kutoa, talaka haifai kutoa. Talaka inafaa kwa mwanamke kuomba, talaka haifai kwa mwanamume, kwa mwanamke kuiomba. Twende hapo. Ahamiyatu ilmu shari. Umenshuku mke wako, hahukumu mwanamume kwa kushuku. Mwanamume haifai kumhukumu mkewe kwa kumshuku. Na haya ndiyo majabali ya matatizo katika society yetu. Maskini mama zetu, mbali ya matatizo walonao na vioja walonao, lakini kuna maonevu makubwa wanaofanyiwa. Mtu kumhukumu mkewe kwa shaka. Baada ya kumhukumu mkeo kwa shaka, umempa dhiki hata katika safari ya maisha yake, kwa sababu usilokuwa nalo ukachangaziwa unalo ugonjwa wake, shekhe, Allahul musta'an. Madalilu ala dhalik? Adalilu ala dhalika Aishatu min ummahatil mu'minin, alikonda akawa kama uzi tu kulitoka changazo kwamba kuwa amezini na Sufyan ibn al-Mu'attal, amezini na yeye, na Aisha jua sikuzini na yeye. Twahara, mwanamke twahara aloolewa na mtu twahara, kichanda chake twahara kikachefuliwa iko kichanda chake, na kuchefuliwa kichanda cha Bibi Aisha kuchefuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wakawa habari.
Huona kitu tu sasa, lakini nataka kuwapa taswira alikuwaje Bibi Aisha. Fungua vitabu vote, Ibn Kathir nini na vinginevyo katika vitabu vya tafsiri. Nkisa kirefu nitaka pale palipotokea dalili tu. Bibi Aisha enda kwa babake Abu Bakr Siddiqi, hapo hai katika ile tokeo la ifki, au si? Hebu nambia baba tahisi vipi kwa kunjua mwanawe namna alivyokuwa mtiifu kwa mtume, mbali kuwa mtiifu kwake kama baba. Anjua baba, anjua mwanawe juu chini. Wa sahibul baiti adra bima fiha, mwenye nyumba ni mjuzi zaidi kujua aliyomo kwenye nyumba. Sasa Abu Bakar akimtazama mtume, sio kwamba kwa mtume hakuwa na dhiki, Sheikh, pia alikuwa na dhiki. Dhiki gani? Dhiki la kuwa changazo limetoka kwamba kuwa bibi yangu amezini. Mtume ni yeye, huwa huu bibi amemvunda kiasi gani? Ni kovu hiyo. Abu Bakr Siddiq alivyo kwangu, huyu ni as-Siddiq mpaka mbinguni ajulikana hivyo, aloniunga wakati mmepingwa na wote, mmoja katika aliobashiriwa hajaniudhi kwa lolote. Ana hasasi gani na shughuli gani kwa binti yake anayenjua kwa ntwahara? Mtume mwenyewe, mtume akahuuliza huwa akiuliza huuliza huwa akiuliza mwezi nzima. Pahala pa kutolea dalili, Bibi Aisha alienda kwa baba yake akamwambia, baba, wasemaje kuhusu haya? Akamwambia kama nilivyosikia na kama alivyochangaa, kwa sababu jambo likipigiwa pembe na watu wengi, kwetu sisi hutukuwa uamuzi wa ukweli. Utanenaye ni uongo na vachu vote unena. Vachu unena mangapi? Si umeona mimi siku hizi si chiki jeraha. Achi vachu kishindo unena hili unena hili tena nena. Mwisho si utanyamaza tu, lakini ukweli ni ukweli na uongo ni uongo. Na huwezi kujitahidi la uongo kulifanya ukweli na la kweli kulifanya uongo. Vale vecho Mungu wa rehemu chwambia halivi la kutokuva mbiti kuchwa la kuviva, lakini sababu yake twaiva ni hawakuingia. Wazee wetu Mungu wa rehemu. Halivi la kutokuva, jambo ambalo sivyo wataka kulifanya ndivyo, halivi. Vile vile sivyo sivyo, na vile vile ndivyo ndivyo. Kita akasema mbiti kuchwa za kuviva, achi kitu kibichi wewe umesema tamu kimeiva kweli kweli laini. Hapana, kibichi ni kibichi na kilichoiva kimeiva. Lakini mzee akasema sababu yake chwaiva, sababu yake tunaijua ni hawa tu kuingia. Hawazi kiingia na matamanio ikiwa na vivukutu. Kipofu cha mato mawili utasema si kipofu. Kipofu cha mato mawili utasema si kipofu. Kwa nini? Kwa sababu hawa zako zimekufa hapo. Hawezi kuwa kipofu kabisa. Bibi Aisha akalia. Mwisho Abubakar akamwambia sasa msimamo wako wewe. Sikiliza Bibi Aisha sema, akamwambia msimamo wangu babangu, nikisema kwamba sikuzini, nikisema kwamba sikuzini sitasikika, kwa sababu mji mzima huvuma kwamba kuwa nimezini, na watu yaghtaruna bikathrati lfa'ilin wa bikathrati lqailin, watu hughurika kwa matendo ya watu wengi na maneno ya watu wengi. Sasa nikisema sikuzini sitaaminika, kwa sababu watu wote husema nimezini. Nikisema nimezini, Rabbu samawati ajua ya kwamba kuwa mimi sikuzini. Kwa hivyo la aqulu illa kama qala Yaqub libanihi fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Jambo la kusikitisha sana, yani wewe uje ubandikwe jambo hunalo, wallahi ni ugonjwa, husikitisha. Basi tu nyinyi wenye kubandika vacho mambo muna roho za viteva, muna roho za viteva. Nchu mbandika nchu yambo kishaka vankavu Na akiuliza nkweli nkweli, Bibi Aisha asema fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Madha hadatha ba'da dhalik? Ya salam. Aya za kutoka mbinguni, utwahara wa kutoka mbinguni, fi qauli llahi ta'ala fi surati an-Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Mungu wa mbinguni anenao hao si. Wallahi si siasa zangu wala siasa za msomi mwingine. Wale walokuja na uzushi wa kumzushia Bibi Aisha, ambiwa Mtume, usitefute nkikundi kachika nyinyi. Adui yako si wambali wako, adui yako wa karibu wako, na tumekufa roho zetu kwa sababu ya valo vetu. Rubba ba'idin anfa'u min qaribin. Waarabu ndio wanasema huenda mtu wa mbali akawa na manufaa zaidi kuliko mtu wa karibu. Ya salam, ya salam, ya salam. Ni kweli, huenda mtu wa mbali akawa na manufaa zaidi kuliko mtu wa karibu. Wa karibu ndivyo vavundifu vachuvundao, na hii kwa mujibu wa aya zilizoko katika Suratu Nur za kutakaswa Bibi Aisha na Mungu. Ndio aliyosema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale walokuja na uzushi huu wa kuwa Bibi Aisha amezini ni kikundi tu katika ninyi, lakini la tahsabuhu sharran lakum, msidhani kwamba kwa shari kwenu. Mtu huenda akakupachika mambo na hunayo, usione ni shari. Hakuna shari kwa muumini. Amrul mu'min kullu, jambo la muumini yote ni kheri. Akifikiwa na kheri hushukuru ikawa ni kheri, akifikiwa na shari husubiri ikawa ni kheri. La tahsabuhu sharran lakum, msidhani kwamba kwa ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, bali ni bora kwenu. Lakini wao walozusha Bibi Aisha kwamba kwa mezini, kitendo cha zina ni kitendo kichafu kinachowezekana kufanywa na mwanadamu yote. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, mbinguni aya za kila mmoja miongoni mwao aweza kutuma makosa yake. Leo mumembandika Bibi Aisha kuwa mezini na hakuzini, aya za nchakasa, mwaweza mkawa na bendera za uzinifu kwenye ukoo wenu wote. Ndio maana likulli mri'in minhum maktasaba bil, lakini walladhi tawalla kibra, yule ambaye ndiye alikuwa bendera ya uzushi huu atakuwa na adhabu kali sana. Na aloshika bendera hiyo alikuwa ni nani? Abdullah bin Ubay bin Salul. Hakupigwa mboko 80, lakini wale walounga mkono waliingia katika Kitabul Hududi. Haya tulio waliingia katika Kitabul Hudud, wakalazwa bakora 80 80 wote. Nyinyi mliunga mkono na ukalitia hili changazo kwamba kwa mezini. Kwa hivyo mathalan ukantuhumu mtu ukatoka ushuhuda wa kuwa hakufanya hivyo, venye kutuhumu huwa wako hatarini na venye kuunga mkono. Walikula bakora 80 80, isipokuwa mzushi wa uovu huu ambia hoyo achane naye, lahum adhabun alim, atakwenda kupepetwa akhera motoni. Kwa nini? Ndio mwanzilishi wa uovu. Mtu akawa hana uso kwa watu, alosababisha ni fulani. Mwenyezi Mungu akatoa oda, wakapigwa 80 80. Ule komanda wao msimpige 80 80, hazintoshi huyo, hata tutakuja kumshughulikia huko. Umeona yote hayo yametokamana na nini? Matimbuko ya muhimu wa elimu ya sharia. Elimu ya sharia hufikisha watu hapa walipopita. Sasa umebaki huu mustalah ambao nimeutafsiri kifungu tu cha mwisho. Nimesema al-ilmu shar'i huwa ilmu al-kitabi was-sunna, ni elimu ya Qur'ani na hadithi. Wama yu'inu ala fahmi al-kitabi was-sunna, chenye kusaidia ufahamu wa Qur'ani na hadithi. Lianna alwasaila, kwa sababu nyasila barabara hizi, Laha ahkamul ghayati wal maqasid, hupewa hukumu za malengo na makusudio. Fal aslu almatlubu min almuslim, msingi unaotakiwa kwa Muislamu, alihtimamu bil aslaini, ni kuwa na umuhimu wa misingi miwili. Nitarudia ibara. Fal aslu almatlubu min almuslim, msingi unaotakiwa kwa Muislamu, alihtimamu bil aslaini, ni kuwa na umuhimu wa misingi miwili, bil kitabi was sunna, kuwa na umuhimu wa msingi wa Qur'ani na msingi wa sunna, kwani kupitia kwa hapo ndiyo matimbuko ya sharia yetu. Ujue umuhimu wa elimu ya sharia. Hizi ndizo zilizobaki katika bahthi, na darasa yote imeenda kwa huu kurasa mmoja, hichi karatasi kimoja. Kwa hivyo bado ninao nafasi akuiendelea hii mada, na siku yangu nyingine insha Allah tutakwenda kwenye al-ilmu al-muradi bihi fi nusus, elimu inayokusudiwa katika nas, Qur'ani, hadithi. Elimu inayokusudiwa ni ipi? Nitaianza bahthi yangu hapa, tuendelee nikijua kwenye mlango wa ahmiyatu ilmi shar'i nitastafidi, utastafidi. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Mungu awajazie kheri kwa utulivu wenu, usikilizaji wenu mzuri, nikiwa na uhakika kwamba kwa mmestafidi. Na hivi ndivyo namna ya mtu kusikiliza darasa. Kusikiliza darasa, mpe masikizi yako yote muhadhiri, utadondoa mengi na utapata mengi. Na wallahi nsomo kamili ile. Kwa venye kusoma ikiwa wanafunzi, mimi ningetarajia ambao mtu ameshika daftari ananukuu vifungu hivi vya sharia, lakini bado huu muhadhara utatusaidia pia wiki ijao, Ijumaa na Jumamosi, ama kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Atakayekaa mwenye meza hii ni Al-Akh Hassan Ahmad. Hassan Ahmad mtamuona kesho na mnamjua. Ikiwa humfahamu kwa kushereheshea aya ama hadithi, utamfahamu kwa mifano mingi ambayo imejaa kwenye kichwa chake. Analolitemka mfano umesimama kabisa. Kadhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Muje kesho kwa wingi kwa Sheikh Hassan Ahmad, mutastafidi tena kustafidi sana. Akitoka Hassan Ahmad yuko shekhe mwingine ataimaliza hii doria. Akimaliza doria itaanza tena doria ya pili biidhnillahi alkarim, kwa kutakasa nia zenu mpaka tukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtakuwa mumepata masomo kamili kupitia kwa mashekhe yenu. Jazakumullahu khairal jaza. Uliza
Hii maudhui
yasiwe marefu. Sasa ni hivi, suala la kwanza limetoka huku, suala la pili litoke huku, suala la tatu litoke huku. Funga kitabu, kwa sababu nachelea maswala akiva mengi mengi utakuja kuharibu muhadhara wote. Yes.
Nataka utufafanulie. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikula kiapo
Gani?
katika wale walioeneza uvumi kuhusu Bibi Aisha, mmoja ilikuwa ni jamaa yake na alikuwa akimtizama kwa kila kitu, akala kiapo kwamba kuanzia leo mimi sitamtizama. Ikashuka aya wala yatali ulul fadli minkum. Tuweke bayana hapo tena.
Bayana ndiyo hiyo ya kwamba kuwa mmoja ambaye alikuwa akipata msaada sana kwa Abubakar, akinsaidia kihakika, naye aliunga nkao. Si unajua tena kuna wenye kuunga mikao hawajui makusudio wa nkao wenyewe. Mvaleki isikwechu vichakisa nami nimo, kwa kuwa sikutoka kwenye nkao. Sasa naye aliunga hela, mtu ndiye anayekufadhili kwa wema, kwa matatizo, sikusi sikaskazi, yeye ndiye anayekupa msaada. Kisha wewe uunge gurupu la kukejeliwa.
Mke wa Mtume, binti ya anayekusaidia. Huva kukosa shukurani na kukosa fadhila kisampuli gani? Matokeo yalitokea ili yawe funzo kwetu sisi. Ilipoteremka aya wala ya'tali ulul fadli minkum, ni Mwenyezi Mungu kumkataza Abu Bakri kwamba kuwa haachi venye fadhila walofadhiliwa na Mungu kwenu na wakawahufadhilisha watu, wakazikata zile fadhila na tunu kwa sababu ya kosa ya mwenye kufadhiliwa. Mkosa amelifanya, mboko ametandikwa, msaidie kama ulivyomsaidia. Hakadha huwa din. Naam,
Sasa najua kuwa kuna aya mansukh na hizi hadithi nimeona hiyo moja ya kwa kutuambia katika muta ishakuwa ni mansukh ya kwanza kule ya pili.
kuna aya mansukh.
Je, kuna hadithi ya pili ambayo yatuonyesha kuwa ni mansukh, ili kwamba na wenzetu wanasema hakuna hadithi kama hiyo?
La, tukiingia katika mfumo wa hadithi, hungia katika utaratibu wa kuawili tarehe ya matokeo yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Takupa mfano. Aweza zikaja hadithi mbili zote zikawa sahihi, lakini zikawa na shibhu taarudh, mfano wa kugongana, lakini hata aya, lakini ikawa hazina kugongana, ni mtu mwenyewe ameshinda kuelewa mfumo wa zile hadithi mbili. Takupa mfano mmoja. Mtume aliulizwa kuhusu aliyetawadha. Hebu msikilizeni mzee Muhammad. Sasa fanya haraka basi, asisimame sana. Tayib, aliulizwa wasemaje alotawadha kisha akashika uchi wake? Sikia vizuri. Mtume akamwambia kama kushika sehemu katika kiungo chako. Kwa hivyo umetawadha ukishika uchi wako, kama umeshika pua, kama kushika shikio. Kwa hivyo ina maana udhu haufanyeje? Safi. Mara kasikika Mtume huu husema mamassa dhakarahu faliyatawadha, yoyote mwenye kushika uchi wake akiwa ametawadha basi udhu haribika, atawadha. Wa ayyuma mra'atin massat farjaha falitatawadha, na mwanamke yoyote aloshika chupu yake basi atawadha. Sasa ukiwa na wepesi istijal, utasema sasa mvipi Mtume huu unena ukitawadhi ukishika chupu kama ulivyoshika kiungo chako. Mara ukisema ukitawadhi ukishika chupu umeharibu udhu. Sasa tushike kushika chupu huharibika udhu ama huharibiki udhu? Utatokwa na maneno mengi. Ambaye hana umuhimu wa elimu ya sharia sagafu aweza kutoa mfano wa fatwa kama walivyotoa mfano wa fatwa venye kutaka kuhalalisha kasa na kuharamisha kasa. Walipoambiwa kasa ni halali ama ni haramu, min tilqai nufusihim, kupitia kwa nafsi zao, wama tahwal anfus, si misingi ya dalili. Wakasema vitabu vimasema ya kwamba kasa amenaswa kwa harufu moja ha, kwa hivyo jaza mwenyewe. Ha halalu mponde, ha haramu ni haramu kwako. Asalala, ha si halali kasa kwa ha, ni halali kasa kwa matimbuko ya dalili. Ni nyama wa baharini, ni nyama wa barani. Bas hata wanavyoni wakwenda kutafutiana kwenye mamba, hata nisende mbali. Sasa hadithi hizi mbili zote ni muttafaqun alayhi, amezipokea ni Bukhari na Muslim, pana shaka hapo? Sahihi. Sasa tushike vipi? Kugusa chupu huvunda udhu ama hakuvundi udhu? Tunakwenda katika utaratibu wa dalili. Lipi alilolisema mbele na lipi amelisema kwa kuchelewa? Ni kwanza alipoulizwa Nikitawadha kisha nikishika uchi wangu, udhu vipi? Akasema ni kiungo kama kiungo katika viungo vingine. Akasema mwanzo hivyo. Kisha kukaja mafunzo yaja, Mtume akasema mwenye kushika chupu yake ikiwa ametawadha mwanamume arudi atawadhi, na mwanamke yoyote mwenye kugusa chupu yake. Sasa tushapata ndiye ile alisema mwanzo, hii kachelewa, ilochelewa ni nasikh, inafuta hukumu na iliyochangulia, na itabaki hadithi vile vile. Wallahu alam. Samahani mzee, hapa kwanza. Naam.
Upande ya mwanamume ambaye alioa,
Mwanamume ambaye ameoa,
kisha sema kwamba
alioa ama ameoa?
ameoa, sema nani, kwamba kumshuku ni makosa mwanamume kumshuku mke yake, sio
Mwanamume kunshuku mke wake ni makosa.
makosa, ni jambo ambayo haina dalili.
Naam.
Je, hii aya kusema kwamba mjiepushe na dhana baada dhana ni mbaya, wala msimizane nyinyi kwa nyinyi.
Naam.
Je, inaingiana na hiyo?
Tutaitafsiri tujue ahkamu zake. Ikituunga thabiha, ikitupinga tuko mbali nao. Kwanza sema inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana ni dhambi, makosa. Kwa hivyo akisema inna ba'dha, ina maana naweza nikakudhania na ikawa dhana ya kweli. Moja, na ambacho kalimatu dhann fi mustalahi shar'i yati bimaana shak wa yati bimaana al-yaqin. Kilima cha dhana katika mustalahi ya sharia inakuja kwa maana ya shaka na inakuja kwa maana ya yakini. Kwa hivyo yaweza ikawa ni shaka kwa karina za kukufikisha kwamba kuwa ni shaka hii, yani dhana hii, huu mwanamke una shaka kweli, kwa karina. Karina zitakazokupelekea ni mke wako, lakini tayari kere here, unena na huu, unena na huu, simama na huu, mara uzungumza na wanaume, mara ugonga, mara nini nini. Sasa hapo hizi karina zapelekea hii shaka hii ikawa ina dalili za ukweli, lakini jua yote, ili usiingie kwenye madhambi kwa kuwa ni shaka ambazo za makosa, wewe fanya atahaququ watabayunu. Maadamu umeketi na mke wako kwa uzuri, hundhalilishi, humfanyi maovu, yeye akataka kukuhini, sio ndia yoyote Mungu atakutolea ujue, utakuwa umehukumu ala bayinatin min al-amr kuliko kushuku tu, kwa sababu kwenye atahaquq wa tabayyun ndio kwenye shaka utaipacha ayakini na utaipacha ya dhana. Wallahu alam. Safi. Haya mzee, uliza. Naam. Zina. Naam. Allahu akbar, jazakallah khair. Mzee uliza, hawa walozini wawili mboko wanapopigwa, mboko sehemu maalumu ama upigwa kama kirumbizi kurudishiana pa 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 pa? Neema sual. Mungu akujaze khair. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu huandika ihsani katika kila jambo. Kila jambo kwa takikana kupatikana ihsani. Hata mkitaka kuua uweni kwa ihsani, kwa wema. Hata mkitaka kuchinja chinjeni kwa ihsani, kwa wema. Usinshike mbuzi wa udhuhia vachu vachachu, mmoja akamwandike tekele chumbo, ukamwemeza nao ni nchu nzima na nguvu zako, ukamwemeza itekele chumbo, na wengine wakawa wameshika miguu huku na huku, na wengine wamempochoa shingo, kisha ndio ukawahunchia geli. Habna, nzuie tu kitaratibu, nchinje kisha muate. Hakuna ruhusa kumzuia na akawa huku tatana hutodamu makosa. Muache tu awe na raha kujipiga piga nini.
Uislamu umefikia hadi hiyo kwenye ihsani. Sasa ikiwa kwenye kupiga, kwenye kuua, kwenye kutinda kwa taka wema, hata kwenye kuchia hadi za kisharia wema pia ni upachikane, kwa sababu unaimpiga hadi mwanadamu na hadi imewekwa kunrekebisha. Kukitoka kadhaa ya Mungu na kadari, si sisi. Kadari kimfikia kiumbe hakina kizuizi, waweza ukansukuma tu, sikunsukuma kwa kuanguka, akaanguka, ukenda ukankuta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hadi anapigwa mboko 100 kamanza makalio chap. Tena pia nzee wangu sikunywa mboko mpaka ukavonekana mayapa huku kakadha na menyo, ukanywa na isambai moja kisha ukamwatilia, atafikisha 5 asife. Basi unampiga ni adabu. Toa mkono, chap, toa mkono mpaka zifikie 100. Sisi kwetu wazee wetu walichoambia barobaro akizini hapo hututisha ilichosizini, maskini vachua Mungu. Lakini sasa sharia kidogo, elimu ya sharia ikawa kuna. Sasa sema mwanangu usizini, ukizini hupigwa mboko 100, na mboko 100 zenyewe kwenda ikakatwa ile michumbi 100. Alis kadhalik. Na nchumbi sio mchezo shekhe. Wasemaje somo? Michumbi 100 iwekwe hapo. Sasa ushikwe mmoja, ta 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 ta, uchandikwe uchandikwe mpaka utangauke tangauke, ugeuze kwa huku, upigwe upigwe mpaka uwe unge moja, utupwe. Shikwa nchumbi wa pili, tafikisha michumbi mingapi uwe uko hai we? Sasa nzee wangu ni swala muhimu sana, wala sio katika kunchandika. Toa mkono, toa, ukanchia kitu pa, ama ukampiga pa, sio ya sasa. Unane ni asife asizini, ni asife asizini. Umeona mustalah fike, ni asife asizini, kwa sababu lengo si kuua, lengo ni awe hai arekibike. Safi hapo jamaa, wallahu alam. Basi kwa leo, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilmi ya rabbil alamin. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah al qulub ya badi al ajaib bil khair 'allimna bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.